Naomba nimkaribishe mchungaji mwenyeji wa hapa ambaye ndiyo mchungaji wetu wa mazingira haya au maeneo haya Rwensinga, ili amlete askofu mkuu apate kutuambia neno la Bwana tupone. Karibu sana mchungaji wa Rwensinga ili umkaribishe askofu mkuu. Karibu sana. Makofi, makofi, makofi.
Makofi, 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 makofi. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako. Makofi, makofi na vigeregere, makofi na vigeregere. Katika jina la Yesu. Haleluya wana wa Rwensinga. Haleluya wana wa Kijiweni. Haleluya wana wa Rwensheshe na maeneo jirani. Leo imekuwa. Sema leo imekuwa. Wewe ulitarajia kwamba atafika mahali hapa. Sasa amekanyaga viwanja vya Rwensinga Kanani katika jina la Yesu. Leo kama ulikuwa na kifungo chochote kile, tarajia kupokea. Kama ulikuwa unahitaji kujifunza neno la Bwana, tarajia kupokea. Haleluya. Nisipoteze wakati, Baba Askofu Mkuu na kukaribisha. Karibu baba. Makofi, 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 makofi. Tusema makofi, makofi, makofi. Tusema makofi, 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 makofi. Makofi, makofi na vigeregere. Makofi, makofi. Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo. Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo.
Katika jina la Yesu. Tuketi, tuketi. Naam, naam. Hatimaye tumerudi tena Rwensinga. Anayesema nanyi ni Askofu Robert. Bila shaka ulishawahi kunisikia kwa radio. Wangapi wanasikiza radio Rwensinga? Haleluya. Kumbe ni washirika wa kutosha kabisa. Sasa niliwahi kuja hapa lakini nikafika usiku pia. Watu wa Rwensinga wanasema tunakuhitaji tena mchana. Usiku ule hatukukuelewa vizuri. Hawakujua sababu nilizowapa. Tulikuwa na mikutano, mfululizo wa mikutano, barabara mbovu, kuja kutembea kufika mahali inashindikana. Lakini kawaida kwa kuwa nimefika saa 6, ilikuwa saa 7 usiku, nitarudi tena mchana. Na mchana tumeanza mikutano huko huko kote huko makazi, Ntale, Chanya, Kimuri, hatimaye Rwenkorongo usiku. Na kwenye Rwenkorongo usiku saa 4, saa 2 tunaanza ibada. Tulikuwa tunaanza ibada pale Rwenkorongo. Sasa nikaona nilale huko ili hapa nije mchana kama huu. Kwa hiyo timu ikatangulia kwa sababu destination, yani mwisho kabisa wa safari yetu ni hapa. Watendakazi waje walale huku. Watendakazi waje walale huku. Aha, speaker moja imekata huku naisikia huku. Watendakazi sawa tayari. Watendakazi waje walale huku, ndio wakaja usiku ule. Mlifika saa ngapi bwana? Wewe saa 6 walifika hapa. Ili tusifanye mkutano usiku, tuufanye mchana. Au tumefanya vibaya? Aha, lakini kama ilivyo ada tumeona mchana kabisa tufanye mkutano, tutamalizia mkutano jioni pale Isingiro. Baada ya pale tutakuwa tunarudi tena, tunajikusanya, tunaendelea Nsunga huko, Nsunga Mtukula, tutakuwa na mkutano huko tena. Mikutano inaendelea hivyo, tunaenda hivyo Shinyanga, Mwanza, Kahama, hivyo Tabora mpaka Dar es Salaam. Shughuli yetu ni kukusanya roho za watu waende mbinguni.
Naamini hakuna mtu anayetarajia kwenda motoni. Hata kama analewa, anazini, anaiba, ni mchawi, ukimuuliza malengo yake, wewe lengo lako kuu nini? Aende wapi? Mbinguni. Kila unayemuona hata anazini, anapigana, ni mgomvi, ukimuuliza tu, ndio maana wanaenda kwenye makanisa. Lengo lao ni kwenda wapi? Mbinguni. Sasa unafikaje mbinguni? Ndio tunapita kuwafafanulia namna kuingia mbinguni. Fanya 1 2 3. Mtu anayetaka kwenda Marekani ama Ulaya, ziko procedure, iko utaratibu wa kufuata. Uwe na visa, uwe na passport na uwe na ticket ya ndege. Yule mtu ambaye anataka kufika Amerika anaandaa vile vitu. Amen. Anaandaa vile vitu, anaenda navyo kwenye uwanja wa ndege, basi hatimaye kufika Amerika. Na ili uingie mbinguni kuna vitu inabidi uviandae. Amen. Ndio tunapita kuvielezea ili mtu afike mbinguni. Kuna 1 2 3. Fanya haya haya haya, utaingia wapi? Mbinguni. Kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Pombe haiwezi kukosesha mbingu, sigara haiwezi kukosesha mbingu, ugoro, mawigi, mikorogo haiwezi kukosesha mbingu. Mwenye nia vyote anavinyoa na vitoa vyote, anaacha pombe, anaanza safari ya kwenda mbinguni. Aha. Kwa hiyo ndio ujumbe tuliouleta Rwensinga pia, na ndio tunahubiri huko kote ambako tumetoka. Anayetaka kwenda mbinguni kuna mambo ya kufanya. Uende mbinguni hivi na pombe zako, uende mbinguni hivi na uasherati, uende mbinguni hivi na ugomvi na ugoro na uchawi. Togo bayo. Amen. Mshike jirani yako mbazi, we mkazi na ugoba yo kwa kweli. Togo bayo na marwa. Amen. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tumeleta tuyainishe ili mpate kuyaelewa katika jina la Yesu. Lakini pili, nimekuja kuombea yale mnayosikia wengine wanapona, wanafunguliwa. Nataka yatokee kwako. Watu wa hapa Rwensinga ndio msimame mshuhudie. Tumepita kote huko, Mungu ametenda mema haijawahi onekana. Watu wamepona maradhi ya miaka 32, miaka 16, miaka 3, vitu vinaendelea. Tuko kwenye uwanja, mtu anachoma tu na vitu kwenye mbavu. Anahema kama mtu anataka kukata roho. Lakini kufika kwetu makazi kumemfanya yule mtu apone, afunguke, ameshangaa. Kilikuwa na miujiza ya kushangaza njia nzima hiyo. Hatutumii maji wala mafuta. Tunalitaja jina la Yesu wa Nazareth. Tunawaombea watu bure, hakuna pesa yoyote. Hakuna gharama yote ya kulipa. Na miujiza ya Mungu ni garanti, ni uhakika. Hata watu wanauza mafuta na maji, kumuona mchungaji sio 100,000, kununua mafuta 100,000, huu ni utapeli na wizi. Tumeibiwa sana, tumeibiwa Rwensinga. Tunataka tuonyeshe uwezo wa Yesu bila maji wala pesa. Utapona hapa. Wameshindwa madaktari, Yesu anaweza. Wameshindwa waganga wa kienyeji, Yesu anaweza. Tumemleta Yesu mponyaji, kutoa katika yale ambayo ni magumu yamekutesa. Hesabu leo ni mwisho wa matatizo yako. Mshike jirani yako mbaze wagauli lago. Sawa sawa. Baada ya kuyajua haya katika utangulizi lakini pia nataka tujifunze neno hapa mchana huu kabla sijakuombea. Uko tayari? Uko tayari? Haya. Kabla ya kuendelea, nimkaribishe mchungaji wa mwenyeji wa hapa. Hebu njoo tafadhali na mke wako. Piga makofi. Terenganja, terenganja, terenganja. Iko wapi mke wake? Aha. Sogea hapa. Haya, watu hawa nawaheshimu sana mimi. Ndio nimewatuma hapa wafanye kazi ya Mungu. Wameishi hapa katikati yetu kwa uaminifu, kwa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Wamekuwa ni chanzo cha mimi kuja hapa. Kama si hawa nisingelikuja huko. Lakini ni hawa ndio wamenileta nikutane na wananchi. Na tuna ziara dunia nzima. Tuko kila kona, tunaenda kama chumu, tunaenda wapi? Dar es Salaam, wapi huko mikoani, mpaka nje ya nchi huko. Tuna makanisa kila mahali. Lakini kazi yetu ni kwenda kuhubiri hata kwenye vijiji. Ndio maana tumefika na huku nako. Lakini sababu ya kufika ni hawa. Kwa hiyo ukiwabariki hawa unabarikiwa. Ukiwalani unalaniwa pia. Amen. Mungu yuko na sisi. Mtenda miujiza yuko katikati yetu. Watu wanasema Robert ni Freemason. Robert anatumia nyoka. Robert sijui ana, kila mtu anasema la kwake. Wala hakuna mtu anayemzuia. Mdomo ni mali yako, unaweza kusema yote yale. Lakini ushauri wangu, fanya utafiti. Kama hivi mikutano kama hii, uzuria uje uone na nyoka, na pete, na maji, na mafuta. Ukiona kwa macho yako utadanganywa. Lakini ukiwa unakaa unasikiliza huko vijijini huko wachungaji waliochoka hawana sera, hawakuelezi habari ya kwenda mbinguni, wao kazi yao ni kuzungumza tu vitu vya kipumbavu. Utaweza kuwajua kabisa wachungaji hawa ni wachumia tumbo. Mchungaji mchumia tumbo lazima atakuwa na maneno ambayo hayana uthibitisho, lakini anayasema kwenye madhabahu ya Mungu. Amen. Freemason, yule mchungaji afai, yule mchungaji yuko vile, hana uthibitisho wa aina yoyote. Sasa wewe njoo sehemu kama hizi uthibitishe, uone tunaombea vipi. Na wakati nakuombea usifumbe macho, fumbua macho uone, yani chunguza tu, utakuja kujua kwamba ni Mungu ndiye anafanya kazi na mtumishi huyu. Amen. Na hao wanaotudanganya huko wameishiwa sera, si wachungaji hasa wa Mungu. Wao wanafikiri tukimchafua mchungaji Robert ndio waumini hawatamfuata. Tazama uwanja huu, pamoja na kuwazuia na kufanya nini na makelele yote, kiko wapi? Itafika mahali na wachungaji wenyewe wataugua, watakuja kwenye viwanja kama hivi tuwatibie. Na huko kote nilikuwa namuomba Mungu, manabii wa uongo wanauza mafuta na maji, mapepo tukiyatoa yawashike wao, alafu watumie maji yao tuone. Wakishindwa maji yao wakate rufaa huku Kanaani. Wenye masikio, Bwana wabariki sana, kazi yenu njema. Tunaweza tukaketi. Makofi na vigelegele. Haleluya. Sasa tuko tayari kusikia maneno ya Bwana. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, wewe usifumbe macho, wewe niangalie mimi, uchunguze. Sasa ukifumba macho utanichunguzaje? Uende ukifumba macho nitakuwa nakumwagia nyoka. Sasa wewe unaja kufumba macho, wewe omba tu nikodolee macho uone vizuri. Uko tayari? Aya, tumuombe Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetembea katikati yetu, tumekuona ukitenda kazi njia nzima, na leo umetufikisha Rwensinga. Tazama watu hawa wako tayari kukusikia. Roho Mtakatifu upenye kipekee, uzungumze na watu hawa katika roho zao, uwavute waje kwako, asiweko mtu anaenda motoni. Baraka za Bwana ziwafunike yale maradhi yaliyowatesa, wachawi wamewaroga, hawezi kutembea, hawezi kula, hawezi kukaa, biashara zao zimefungwa. Bwana, leo tumesimama hapa kwa jina la Yesu wa Nazareth, kila kazi za kichawi zishindwe, kazi za kuzimu zishindwe, kila mchawi aliyoko hapa matunguli yake yafungwe kabisa, akishika mitambo yake imlipukie, bali ujitwalie utukufu katika jina la Yesu. Amen. Somo letu tunaloangalia lina kichwa kula mema ya nchi. Kula mema ya nchi. Kula mema ya nchi. Tunaangalia Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka 20. Biblia inasema hivi: haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tuseme wote, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ndiyo. Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Biblia inazungumza juu ya kula mema ya nchi. Mema ya nchi. Kwamba Mungu ameumba kile unachokiona, mwanadamu amepewa kile unachokiona, tumepewa. Hata uzima ulio nao ni zawadi. Amen. Mungu alipotuumba alishafanya kila kitu. Aliweka almasi chini ya ardhi, dhahabu, tanzanite na madini mbalimbali yako kwenye ardhi. Akaweka maji, akaweka mito, akaweka mafuta chini ya ardhi. Akaweka kila kitu kinachotamanika cha nchi, mema ya nchi akayaweka. Yote ni mali yake. Angeweza kumpa yoyote amtakaye. Lakini alipomuumba mwanadamu akamwambia, nimekupa haya, nenda uyatawale. Naongea na watu. Kwa hiyo Adamu alikuta kila kitu kiko, akapewa tu kama zawadi. Kwa hiyo mwanadamu alipofika duniani hakuna alichotengeneza, vyote amekuta vipo. Hakuna mwanasayansi anaweza kutengeneza ardhi wala madini, ila anaweza kuyachota mafuta yaliyo tayari, maji yaliyo tayari, lakini hawezi kutengeneza mvua. Vyote ni vya Mungu, mali zote ni za nani? Tumepewa tu kumiliki. Miaka 70 utaishi navyo, miaka 10, miaka 5, miaka 90. Baada ya muda unaachia yote, uendi na chochote, unanyang'anywa yote. Tazama rais wetu Magufuli, alikuwa na kila kitu, fedha za kwake, nchi ya kwake, majeshi ya kwake, bunduki zote za kwake. Lakini leo ameondoka na nini? Amelala Chato, hana hata kitu. Kipande cha ardhi cha futi 6 kwa 6, 3 kwa 6 na mbao 4 5. Basi alikuwa anatembelea magari kama haya, kayaacha yote. Amelala, akuondoka na kitu. Kwa hiyo hii unathibitisha hata ungekuwa una majumba 7, unaishi Amerika, unaishi Ulaya, unaishi nyumba ya ghorofa ya 7, sio ya kwako. Hata ungekuwa na mashamba, sio ya kwako. Hata ungekuwa na fedha na maduka, sio ya kwako. Hata ungekuwa na watoto, sio wa kwako. Ungekuwa na mume na mke, sio. Huwezi kumzuia mtoto asife. Huwezi kumzuia mume wako asife. Huwezi kuzuia mke wako asife. Mungu akimhitaji anamchukua. Na wewe ambacho utafanya kikubwa ni kulia tu. Na ndicho tunachofanya wote. Kwa sababu hatuna namna ya kufanya. Mpendo wetu akifa, mke wetu akifa, mtoto akifa, rais akifa wa Tanzania, taifa linalia. Likimaliza basi hatuna namna kumrudisha. Fedha haiwezi kukurudisha, bunduki hazikuweza kumlinda rais, wote wakafa. Sasa tujifunze kutoka hapo kwamba mali zote ni za nani? Mema yote ya nchi ni ya nani? Wewe ni mpangaji. Amen. Wewe ni nani? Ni mpangaji. Utakufa, utayaacha yote. Utaoza kabulini, utaacha yote. Kwa hiyo lazima ujue unapoishi duniani, muulize Mungu, kwa nini umenileta hapa? Umenileta niendelee kulewa tu? Yaani Mungu amekuumba ulewe tu. Kwa nini tusijiulize, Mungu ameniumba nizini tu, nyumba moja hadi nyingine, unaeneza ukimwi. Ndicho Mungu alichokuumbia hicho. Mungu amekuumba ufanye uchawi tu, ule nyama za watu, utese wewe wengine. Ndio makusudi ya Mungu kukuleta hapa. Yaani uloge alafu ufe, rudi kwa Mungu useme ningeomu iguru. Kweli? Ulewe, uzini, alafu ukimaliza ufe ningeomu iguru. Lazima ujiulize kama mtu mzima ambaye ameelewa, kwa nini Mungu niko hapa Rwensinga? Kwa nini sikuwa Dar es Salaam? Kwa nini sikuwa Isingiro? Kwa nini sikuwa Uganda? Umenileta hapa kwa makusudi yapi? Mungu anasema mwenye akili umtafuta Mungu, asiye na akili hupotea. Wengi wakipata afya wakiwa wazima hawamtafuti Mungu. Wanamtafuta Mungu wakiwa na shida tu, matatizo ndio wanawakaribisha kwa Yesu. Mungu angetamani tuje tukiwa tuna afya. Lakini ukialika hapa mikutano, mwenye afya hana haja ya tabibu.
Hana habari. Akiumwa ndio anatafuta mchungaji Robert anakaa wapi. Akiwa mzima anatukana, anasema yule Freemason, yule mpumbavu. Lakini akishikwa ndio anatafuta Robert anaweza kumuongoza walau kwa Mungu. Ni kweli? Mungu anataka tukiwa na afya tumtafute yeye. Tujue tulio nayo haya yanatoka kwake. Uzima nilio nao ni wake. Watoto nilio nao ni wake. Kila siku inabidi utoke umtafute Mungu kwa kweli. Sio kaa kwenye dini tu. Dini hazifundishi habari ya neno la Mungu la kweli. Dini ni kichaka cha maovu. Tunakaa kwenye dini ni wachawi. Kwenye dini ni walevi. Kwenye dini ni watu ambao tunategemea waganga. Dini haitupeleki popote. Ndio maana sikuja hapa kuhubiri dini. Na kuhubiri Yesu wa Nazareth. Huyu ndio atakuokoa. Huyu ndio atakufikisha mbinguni. Huyu ndio atakuponya. Huyu ndio atakurudisha kwake. Huyu ndio njia na uzima. Sema amen. Mshike jirani yako mgambile rugumu dini. Anasemaje? Mgeukie nyuma yako mwambie tutaishure dini kwa Yesu. Amen. Biblia inasema mtu akikubali na kutii anakula yote ni ya Mungu hayo. Amen. Mungu anaweza kukupa, anaweza kukubariki, anaweza kufanya ukawa kiongozi, anaweza kuinua ukawa mfanyabiashara mkubwa. Mungu anaweza kurudishia afya. Yesu anaweza kukuponya maradhi ulio nayo ya kukosa mtoto. Yesu anaweza kukuponya maradhi ulio nayo ya kutoka damu mfululizo. Yesu anaweza kuponya miguu yako ambayo imepooza. Yesu anaweza kuponya tumbo lako ambalo haliwezi kuweka chochote. Yesu anaweza kuponya watoto wako ambao wanakaribia kufa. Yesu anaweza kukurudisha kwenye uhai hata kama umekufa, anaweza kufufua katika jina la Yesu. Mshike huyu kijana, mshike huyu mama. Achana na kusikiza maneno ya watu. Kwenye kaburi unaenda peke yako, msalabani uko peke yako. Yesu alikuwa na watu wengi, lakini alipoenda msalabani alienda na wezi wawili tu. Amen. Na wewe wakati wa kufa, huyo jirani yako anayekuzuia, ambaye ana ushawishi kwako, unayetaka kumuuliza niokoke nisiokoke, msheja wange ndokoke ntaangache, hata kusaidia. Jeneza unabaki peke, safari ni ya peke. Amua kuokoka, usiangalie rafiki. Rafiki wa kweli ni Yesu. Tafakari, tangu unywe pombe umepata nini? Miaka 20 leo na miaka 40 ni mlevi tu. Kila siku nagonga hodi kwenye klabu ya pombe. Hela zako zinaishia hapo. Kile ulicho nacho chote kinaishia hapo. Umepata nini? Umeongeza madhara tu, una mapengo, una hali mbaya. Tangu ufanye uzinzi umepata nini? Umeongezeka nini? Tangu ule nyama za watu umepata nini? Sasa leo mrudie Yesu. Tangu weke mikorogo na wigi umepata nini? Mgeukie nani? Yesu akuokoe, akupe mema ya nchi katika jina la Yesu. Mwagaulira, njia ya kwenda mbinguni ni kuacha dhambi. Njia ya kuponya, ya kupona magonjwa yako ni kuacha dhambi. Sio mchungaji Robert niwekee mikono. Mikono ya Robert haiponyi. Mimi siponyi, anayeponya ni Yesu. Ningekuwa mimi naponya, nisingekuhubiri habari za huyu, ningekuja hapa nikakuwekea mikono. Lakini lazima usikie neno kwanza. Nikueleze mponyaji ni nani. Mimi ni mtumwa, mimi ni mjumbe naye kuletea habari za uponyaji. Mponyaji ni Yesu. Tunataja jina la Yesu ndio anatokea kuponya. Mfate huyu, mkaribie huyu, naye atakukaribia. Amen. Sio masuala ya kunywa maji na mafuta, hayaponyi. Wale ni wezi tu, watakudanganya, watakubashiria mateso yako. Babu wa bibi yako aliacha hiki, aliacha uchawi huu, lele. Baada ya hapo wanakuchukulia hela, mazao yako yanabaki hapo hapo. Kuja kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu upone. Kimbilia kwa Yesu upone. Amen. Kwa hiyo njia rahisi ukitaka kupona maradhi yako ni kuokoka tu. Magonjwa yote yatakufa. Ukilishika neno ukauisha ukawa hai, vitu vingine vyote vinakufa. Ulevi utakufa, kila kitu kitakufa. Lakini kwanza njoo kwa Yesu.
Amen. Mpe maisha akuokoe. Sikiliza, usipookoka leo kuna moto unamsubiri kila mkaidi na kila mtu mgumu ambaye asikii. Iko jehanamu. Kila anayekufa katika dhambi anaenda motoni. Kila anayekufa katika haki anaenda mbinguni. Kwa hiyo ni vizuri maisha yako yaliyobaki ni mafupi. Hebu yaliyobaki kama ujafa, mwambie Bwana, yaliyobaki nataka nije kwako. Nataka nikutumikie. Badilisha maisha yako leo, huenda kesho kawa umechelewa. Amen. Huenda kesho kawa iko jehanamu inakusubiri, iko mbingu inakusubiri. Mshike jirani yako muulize, unaenda wapi? Anasemaje? Basi amend your way before tomorrow it may be late. Amen. Badilisha maisha yako leo, kesho utakuwa umechelewa. Maamuzi ni sasa. Wokovu ni sasa. Mabadiliko ni sasa. Amen. Uokovu tunaozungumza ni wokovu wa kweli, sio wokovu wa tumtendeleze. Tumsifu Yesu. Bwana asifiwe. Huku unaweka wigi? Hapana. Bwana asifiwe. Huku unavaa nguo fupi unaacha mapaja yako nje? Hapana. Bwana asifiwe. Huku unaweka mikorogo, mwanamke unavaa suruali. Bwana asifiwe. Unaweka wigi? Hapana. Wokovu ni wa ukweli. Unapoamua kuokoka, usipende wokovu wa tumtendelezeni kwenye dini na sisi tumeokoka. Tafuta wokovu ulio halisi. Amen. Mlevi wa ukweli na igenguli embandule. Amen. Anyu vitabu tabu hivyo ambavyo alewe, anataka kulewa kabisa, yani alewe awe chakale. Na wokovu, utafute wokovu wa kweli. Wokovu wa embandule. Amen. Sio wokovu wa mtu anacheza kwenye kanisa anaruka, kila mtu ameokoka kwenye kijiji. Bwana asifiwe Bwana, lakini ndio wachawi, ndio wezi, ndio magomvi hayaishi kwenye vikao mbalimbali. Wamo tu kila mtu Bwana asifiwe, lakini maisha yake hayabadiliki. Ni Bwana asifiwe tu. Kijana huyu utapeli, ukimpa hela kawa anapotea, ukimpa hela pikipiki arudishi chenji, lete nikanifanyie biashara ni mwizi, lakini mdomoni Bwana asifiwe. Toka hapa. Mshike jirani, wewe mlokole feki, toka hapa. Amen. Tafuta wokovu halisi katika jina la Yesu. Naongea na watu hapa leo. Naongea na watu hapa leo. Tafuta wokovu halisi. Amen. Biblia inasema, ninapomalizia kabla sija kukuombea, kwamba ikiwa umeokoka unatakiwa utafute wokovu kama unavyotafuta fedha. Tafuta kweli kama unavyotafuta dhahabu ama almasi. Uamue. Huwezi kuokoka ukabaki kwenye dini yako. Sharti la kwanza lazima uache dini. Tinkuja kubeya nugambira mazima. Noro orantamwa sawa sawa. Oranyenda sawa sawa. Chonga nikugambira mazima. Tikwenda yarali yawe ni nyendo moyo gwawe. Kwa hiyo ni sharti nkugambira mazima. Nogenda nyosha mkono kama sema baba tusikie. Haya. Sasa ukiokoka sharti utoke kwenye. Kwa nini? Huwezi kuokoka ukakaa kwenye dini. Mwingine anasema anataka nikae niwaangaze hawa, sasa nikiwaacha watakuwaje? Hapana. Huwezi wewe kuangaza. Amen. Kwa nini huwezi kuangaza? Ni ukichukua gloves nyeupe ukaitia kwenye dimbwi la maji, kinachobadilika nini? Gloves ndio inabadilika, maji yanaendelea kuwa mekundu tu. Gloves moja haiwezi kubadili kidimbwi cha maji. Amen. Kwa hiyo ni lazima utoke, wale huwezi kuwabadilisha wewe. Wana misingi yao, wana sanamu zao, wana vitu vyao. Wewe huwezi kusema acheni sanamu hizo ni mbaya, watakutimua. Sasa njia rahisi, una withdraw, unatoka. Unawaacha na sanamu zaacha, unawaacha na vitabu vyao, unaacha na dini zao, unatoka. Ndio maana kila mlokole wa kweli lazima atoke. Sisi sote tulikuwa na dini hizo hizo, tukatoka. Yes. Amen.
Tulikuwa nazo hizo hizo unavyoona bidii bidii hizo nani zote hivyo, tulikuwa huko huko. Lakini baada ya kumjua Yesu tukatoka. Na kila anayemjua Yesu ni sharti atoke. Amen. Hiyo ndio njia ya kwanza ya wokovu wako kushamili na kusimama. Lakini kuokoka ndani ya dini hamna vitu vya namna hiyo. Tazama Biblia na support hiki katika Wakorinto wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6, Biblia inasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 nitasoma mpaka mstari